Assist mbili kwenye mchezo wake wa kwanza akiwa na jezi na logo ya Young Africans. Huyu ni Israel Patrick Mwenda. Anayo ya kuzungumza mara baada ya kufanya vizuri kuubonda. Watoto wa mtaani wanasema hivyo, kuubonda mpira wa leo. Mimi ni Alwatan, karibu uweze kumsikia Israel Patrick Mwenda.
Cha kwanza kabisa naweza kusema niwapongeze wachezaji wenzangu kwa sababu ushirikiano ndio ulikuwa muhimu katika mchezo wa kwanza. Unajua ndio limefika afu mwanzo nilioanza nao ni mzuri sana. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji wenzangu kwa support na tumejitolea katika mchezo wa leo na kuhakikisha tunafanya vizuri na kuchangia katika magoli mawili kwenye mchezo wa leo.
Israel, ulikuwa ukisubiri kiasi gani kupata nafasi ambayo umeipata siku ya leo kwenye kikosi cha Young Africans?
Nimekuwa na hamu sana ya kupata nafasi kucheza katika mechi ya Yanga Africa toka nimesajiliwa, kwa sababu ukiangalia nimeingia kwenye dirisha dogo, umeona. Kwa kama ukiingia kwenye dirisha dogo lazima uonyeshe kitu ulichokuwa nacho, kwa sababu ukiingizwa kwenye dirisha dogo inamaanisha umeingizwa kwenye timu ili uweze kusaidia timu. Na leo nimeweza kufanya vizuri katika mchezo wa kwanza, nadhani mwanzo mzuri.
Mwanzo mzuri sana. Hongera sana kwa hiki. Mwalimu alikuambia nini wakati unajiandaa na mechi ya leo?
Mwalimu kikubwa ambacho anasisitiza kila siku ni confidence tu, kujiamini kwenye mchezo. Haijalishi mchezo wa federation, haijalishi mchezo wa ligi, umeona. Kwa hiyo kikubwa ni wewe kuwa tayari na kuweza kuonyesha kile ambacho ulichonacho. Mwalimu yupo kukusupport, lakini mwisho wa siku unaofanya kazi ni mchezaji.
Umeassist mara mbili siku ya leo. Nitajie assist ipi inakuja kichwani? Wewe ukisikia tu neno niliassist hii mechi, assist ipi kwanza inakuja kichwani?
Nadhani goli la pili, goli assist ya pili ya kwa sababu
Ni hadithi ilikuwa vipi? Namna ambavyo una receive mpaka unaenda kwa assist.
movement ilitoka upande wa kushoto, wakati Naama Kibwana alikuwa ndani, ilikuwa nje. Alafu sasa Kibwana amekuja kutoa ile pasi wakati sahihi na mimi nilikuwa kwenye mwendo sahihi.
Mwendo sahihi.
Na nasema ni nzuri kwa sababu gani? Nilipokutana nao nikaweka ya moto. Yaani kama atakutana nao beki au mchezaji wetu akigusa ipo ndani.
Alikuwa anaweka, akiweka tu hivyo.
Ndio maana kaweka tu kichwa imeingia.
Israel, maji yako ya moto sana.
Ndio.
Hizi zinaitwa pasi chonganishi. Umejifunza wapi hizi? Au unafanya sana mazoezi?
Hapa si unajua kwenye nadhani sifa moja ya fullback ni kuhakikisha mipira ya mwisho inakuwa mizuri, umeona? Na sio kwamba kila siku inaweza ikawa mizuri, umeona? Kikubwa ni kuimprove tu katika kila situation unayokutana nayo. Kama umepata mitatu ukiweka mmoja vizuri, improvement inakuwa.
Na mtu akiitendea haki ndo raha inakuwa nzuri zaidi.
Sahihi kabisa.
Sawa, tumalize. Wananchi wameimba leo sana. Mwenda Mwenda ulikuwa ukiwasikia pale. Bila shaka wana matumaini, umewakosha na kuimba siku ya leo. Hili linabaki kwa namna gani kwenye moyo wako na kipi unacho cha kusema?
Kikubwa ninachoweza kusema ni kuwashukuru mashabiki kwa sababu mpira wa miguu kinachomotivate mchezaji zaidi mbali na matokeo ni mashabiki. Umeona? Kwa hiyo mashabiki wa kusupport katika wanachokifanya, pia wewe lazima warudishie wanachokihitaji wao.
Rudishe fadhila.
Sahihi kabisa.
Mimi nikutakia kila la heri.
Asante sana kaka.
Shukrani sana. Huyo ni Israel Patrick Mwenda akizungumza na wananchi, akizungumza pia na Yanga TV kwenye kile ambacho kinaajiri. Unatazama hapa, amemaliza mchezo wake na anaenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Hezron Shemoke. Endelea kufuatilia Yanga TV kwa kuwa hapa ndiko ambapo unapata habari exclusive za klabu yako pendwa. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.